Shalom shalom, rafiki yangu mpendwa, nataka nikuongeleshe kuhusu connection au kukutana. Unajua kukutana imefanya kwamba watu wengi ambao walikuwa hawana ndoa wameolewa na wameoa. Kukutana. Kukutana imefanya kwamba mtu ambaye alikuwa hana kazi, Mungu akakuconnect na mtu, watu wengi wamepata kazi nzuri na wamefanikiwa katika maisha sababu walikutana. Watu wengi, mtu alikuwa unaenda haujui unaenda wapi, lakini ulipokutana na mtu, ulipopata connection na mtu, ukajipata kwenye address ambayo ulikuwa unaelekea. Ulikuwa haujui ufanye nini, lakini sababu ulikutana na mtu akakuja akakwambia jaribu kufanya hivi, na ukajipata na umefanikiwa. Kukutana ni jambo muhimu sana katika maisha. Lakini nataka niseme na wewe mtazamaji wangu ya kwamba jitahidi sana kujua kutunza connection. Kila mtu ambaye Mungu anakukutanisha naye, jua kwamba Mungu hajakosea. Awe maskini awe tajiri, awe mwanamke au mwanaume, awe amesoma au hajasoma, awe wa aina gani, mtu yeyote ambaye Mungu amekukutanisha naye, jua kwamba kuna kusudi, kuna siri ya baraka zako ambazo Mungu ameziweka ndani ya yule mtu. Kwa hiyo mthamini na jitahidi sana kutunza mahusiano mazuri na watu ambao Mungu amekukutanisha nao. Acha tabia ya kuwa mtu wa mgomvi, acha matabia ya maconflict. Yaani wewe ni ugomvi na kila mtu. Hawezi ukakaa na mtu wiki au mwezi au mwaka, yaani lazima tu ugombane, lazima ugombane na mawifi, lazima ugombane na mashemegi, ugombane na wafanyakazi wenzako, ugombane na majirani. Ni tabia mbaya ambayo ndio maana uko unateseka hivyo, yaani uko unapigika hivyo, haupati vitu ambavyo unahitaji, haufiki pale ambapo unatakiwa kufika sababu ya tabia ya ugomvi, ma conflict na watu. Unajizuia kuenda mbali katika maisha yako. Kila mtu ambaye Mungu amekukutanisha naye ni wa faida katika maisha yako. Sikia, hata yule wa chini, ule mfanyakazi ambao wewe unamlipa mshahara, lakini ni wa maana sana kwako, sababu tu Mungu ni binadamu. Ngoja, kwenye Bible kuna historia ya jemadari mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Yaani ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Sasa ule jemadari alikuwa na binti moja Mwisraeli katika nyumba yake, alikuwa mtumwa, mfanyakazi. Yule mfanyakazi akaambia siku moja mke wa jemadari akamwambia, huyu baba, huyu bosi wangu akienda kule kwetu kuna nabii, mimi naamini akikutana na yule nabii atapona. Na ule jemadari alipoenda huku kwa Israeli akakutana na nabii na kuambia akapona ukoma wake. Sasa nikwambie ya kwamba ule binti ili apate ile bidii ya kuambia mama bosi wake kwamba baba akienda kwetu atapona, ni sababu inategemea na treatment ambayo alikuwa anapata katika nyumba ambayo alikuwa anafanya kazi. Sababu walikuwa wanamtunza vizuri, hawakuwa wanamtesa, walikuwa wanamlipa mshahara wake vizuri, akiumwa wanamhudumia, akipata shida, yani alijikuta kabisa yuko nyumbani, alijikuta wamemtunza vizuri, naye akawa anataka awe msaada kwa watu ambao wamempa kazi na wanamthamini kwa kazi ambayo anafanya. Mthamini yule mfanyakazi wako, mthamini. Wewe unakuwaga na wajibia jibia ovyo ovyo, ukipata tu kidogo unadharau wale wa chini. Ukiwa kwenye gari unawadharau wale wanaotembea kwa miguu. Nikwambie, utajikuta mahali pabaya, utakuja kuhitaji wale watu unaowadharau leo, utawakosa. Kuwa mtu ambaye unajua kutunza mahusiano, connection. Wakati uko kwenye mitandao, kwenye social media, jitahidi sana kuwa mkarimu. Haujui nani uko una chat naye, haujui nani unakutana naye kule. Wewe utamtreat tu ovyo ovyo hivi, haujui ni nani. Thamini unayemjua na usiyemjua, mthamini sababu tu ni binadamu. Mthamini sababu kesho anaweza akawa baraka kwako. Na mimi kwa hii wazo fupi tu niko nakuombea kwamba Mungu akukutanishe na watu wazuri. Mungu akupe connection nzuri sana. Wewe ambao unakosa kazi, Mungu akuconnect na mtu ambaye atakupa kazi. Unahitaji ndoa, connection iko nakuja katika maisha yako. Unahitaji safari, unahitaji kitu chochote, Mungu akuconnect na mtu ambaye atakufanikisha kufikia kile ambacho unahitaji. Ni maombi yangu kwako na yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Bienvenu WANZIRE. Subscribe kwenye YouTube channel yangu, unifollow kwenye TikTok Bienve Ministries Online, Facebook Pastor Bienvenu WANZIRE, kwenye Instagram, kwenye mitandao yote tunapatikana, na niunge mkono. Bwana akubariki sana. Connection. Okay.